Ambayo inajumuisha kambi za kuanika madagaa katika ukanda huu. Hii pia ni challenge kubwa ambayo inasababisha maradhi pia yanakuwa hayapungui, kwa sababu ndani ya mikusanyiko kunakusanyika watu wa aina tofauti, na watu ambao wanakusanyika sana ni wale ambao wanakuwa wanapatikana katika ukanda wa pwani, na watu wa ukanda wa pwani tunawafahamu kuwa ni watu ambao hawapendi kutumia vyoo.
Mambo mengine yapo chini ya uwezo wa wilaya, yapo chini ya usimamizi wa wilaya. Kambi marufuku mpaka itangazwe kabisa kwamba sasa Zanzibar iko huru na kipindupindu. Na laki hata hapo mtapofungua kambi muhakikishe kwamba hizo kambi
Ziko katika mazingira ya kujiridhisha.
ziko katika mazingira yenye kufaa, kwa maana kuna vyoo.
Kuna vyoo.
Bila vyoo hakuna, ni marufuku kuweka kambi wakati wowote, hata kama itatangazwa huru, lakini kama kambi hakuna vyoo marufuku. Na nyumba nasema mpaka mwisho wa mwezi wa Mei watu wote wawe tayari, kila mtu kajenga kachimba choo.